Klabu ya Brentford imethibitisha rasmi kuachana na kiungo mkongwe Jordan Henderson baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake. Uamuzi huo umemfanya nahodha huyo wa zamani wa Liverpool kuwa mchezaji huru, jambo linalofungua njia ya kujiunga na Chelsea ambayo imekuwa ikionyesha nia kubwa ya kumsajili chini ya kocha mpya Xabi Alonso. Taarifa rasmi ya Brentford imeeleza kuwa klabu na mchezaji walikubaliana kutengana kwa amani, huku Henderson akitafuta changamoto mpya katika hatua za mwisho za maisha yake ya soka. Henderson alijiunga na Brentford akitokea Ajax majira ya joto mwaka 2025 kwa mkataba wa miaka miwili na alicheza mechi 34 katika mashindano yote msimu uliopita. Uzoefu wake mkubwa ulisaidia Brentford katika kipindi cha mpito baada ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wenye uzoefu, huku kiwango chake kikiwa kizuri kikimwezesha kurejea katika kikosi cha England kilichoshiriki Kombe la Dunia 2026. Licha ya kuumia mkono wakati wa mashindano hayo, kiungo huyo bado anaonekana kuvutia vilabu vinavyohitaji uzoefu na uongozi ndani ya kikosi. Akizungumza baada ya kuthibitishwa kuondoka, Henderson alishukuru Brentford kwa kumpa nafasi ya kurejea Ligi Kuu England baada ya kipindi chake nchini Uholanzi. Alisema ataendelea kuikumbuka klabu hiyo kwa jinsi ilivyomkaribisha yeye na familia yake, akisisitiza kuwa Brentford ni klabu yenye maono, maendeleo na watu wenye heshima. Pia alieleza kuwa anajivunia mafanikio ambayo waliyapata pamoja msimu uliopita na anaamini klabu hiyo itaendelea kufanya vizuri katika siku zijazo. Wakati huo huo, Chelsea inaonekana kuwa katika hatua za mwisho za kumsajili Henderson baada ya kuwa mchezaji huru. Ripoti zinaeleza kuwa tayari pande hizo zimefikia makubaliano ya awali kuhusu masuala binafsi, huku Xabi Alonso akiamini uzoefu wa Henderson unaweza kuimarisha kikosi chake chenye wachezaji wengi vijana. Endapo dili hilo litakamilika kama inavyotarajiwa, Henderson ataanza ukurasa mpya Stamford Bridge bila Chelsea kulipa ada yoyote ya usajili kwa Brentford. Kwa taarifa zaidi za kimichezo kimataifa, usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, tufollow kama Kasako Media. Jina langu naitwa Official Diaga.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.